Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora je sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, siku ya jana kuwashangaza baadhi ya mashabiki zake pamoja na watu ambao wanafuatilia maisha ya Zuchu pamoja na yeye mwenyewe mama mzazi wa Zuchu bana, kwa kauli ambayo ameitoa juu ya mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamondplatnumz bana. Ifahamike kwamba siku kadhaa zilizopita kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kuomba mchango kwa baadhi ya mashabiki ambao wanatamani kuona ndoa yake yeye na mwanadada Zuchu, kusema kwamba kwa wale ambao wanahitaji kuona mimi nafunga ndoa na mwanadada Zuchu nimefemewa pesa. Kwa kitu ambacho naomba ni kwamba wale ambao watakaokuwa wameguswa basi wanichangie pesa ambayo nitafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Ni kauli ambayo ilizua utata mkubwa sana kwa ya kijamii kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz CEO wa Wasafi, baada ya kuzungumza kitu cha namna hiyo, kwa sababu watu wote wanafahamu ya kwamba Diamondplatnumz ni msanii mwenye pesa nyingi sana hapa nchini Tanzania, lakini vile vile ni msanii ambaye anaongoza kuwa na umaarufu mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikizungumza ilionekana dhahiri shairi bana mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kujikomba tu bwana mkubwa Diamond kutaka kuolewa, lakini ukweli ni kwamba Diamondplatnumz bana hana mpango wa kumuoa mwanadada Zuchu. Mbadala wake alimwambia tu ya kwamba atamzalia lini. Sasa kwa kauli hii watu wengi walihisi kwamba Diamondplatnumz bana lengo la kumuoa mwanadada Zuchu yeye hana, lakini anataka tu amzalie ili aachane naye, kwa sababu kumekuwa na rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya yeye Diamondplatnumz kuwa na mwanadada Zuchu, watu wengi kushauti kuonekana kwamba hawataki kuona mahusiano ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond, ikiwemo mama mzazi wa Diamond bana Bi Sandra. Hata siku ya juzi kwenye moja interview ambayo amehojiwa na moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania, aliweka wazi kusema kwamba hakutokuwa na mahusiano kati ya Diamondplatnumz na Zuchu, lakini vile vile hakutokuwa na ndoa ya Diamondplatnumz na Zuchu. Sasa kwa hili bana, itoshe tu kusema kwamba hakutokuwa na mahusiano ya ndoa kati ya Diamondplatnumz na Zuchu. Kilichokuwepo hapo ni kuchezeana tu, kwa maana kwamba Diamondplatnumz bana anamchezea mwanadada Zuchu. Sidhani kama hatamuoa bwana juu hiki ambacho kinaendelea kumtokea kijamii, kuonekana kwamba hata familia ya Diamondplatnumz bana haimtaki mwanadada Zuchu, na sio swala ambalo la kuficha bana, ni swala ambalo kila mtu Tanzania anafahamu kwa kile ambacho kinaonekana baina ya Diamondplatnumz na Zuchu. Mama yake mzazi amekuwa ni mtu ambaye kama vile akipinga hivi kutotaka kuona Diamondplatnumz akifunga ndoa na Zuchu, na ndio maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumtengenezea drama tu mwanadada Zuchu kila siku na kubaki bila kumuoa. Sasa siku ya jana bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, aliulizwa juu hiki ambacho kinaendelea kati ya mahusiano ya Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu, kitu ambacho alikizungumza kiukweli kiliwaacha hoi baadhi ya watu ambao wanafuatilia maisha ya mwanamama bibi Khadija Omar Kopa juu ya swali ambalo alikuwa ameulizwa kuhusiana na anaonaje maendeleo ya Diamondplatnumz na Zuchu katika swala zima la mahusiano yao, kwa maana kwamba ni kweli kutakuwa na ndoa baina ya Diamondplatnumz na Zuchu, kitu ambacho alijibu mama mzazi wa Zuchu bana bibi Khadija Omar Kopa alisema ya kwamba yeye hataki kuhusishwa juu ya mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu, kwa maana kwamba Diamondplatnumz na Zuchu wao ni watu wazima. Kwa hiyo swala la mahusiano yeye na Diamondplatnumz ni swala ambalo kiukweli libakie tu kuwa la kwa wao, mimi msiwe mnanishirikisha kuniuliza chochote juu ya mahusiano yao. Mimi ninachofahamu ni kwamba Zuchu ni mwanangu na nampenda sana na naendelea kumsupport juu ya yale ambayo anayafanya, lakini swala zima la mahusiano yake yeye na Diamond kiukweli mimi siyafahamu. Kitu ambacho najua ni kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake, na mimi ndiye ambaye nilimpeleka Zuchu pale Wasafi, lengo na nia kwenda kupambania ndoto zake, kwa maana kwamba awe msanii mkubwa licha ya huyu ambaye tunamuona hivi sasa. Lakini swala zima la mahusiano ya Diamond na Zuchu mimi sifahamu. Lakini alipoulizwa juu ya swala la ndoa alisema ya kwamba kama afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond atafahamu vipi swala la ndoa? Kiukweli imeonyesha dhahiri shahiri ya kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kama vile amechukizwa juu ya maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Diamond juu ya mahusiano ya Diamond na Zuchu, na kuweka wazi ya kwamba Zuchu sio mpenzi rasmi wa bwana mkubwa Diamond, na kusema ya kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond na hakutokuwa na ndoa kati ya Zuchu na Diamond. Sasa hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu bana imeonyesha dhahiri shahiri ya kwamba kama vile amemjibu mama yake na Diamond.
Jua kile ambacho alikizungumza na kusema kwamba yeye afahamu bana mahusiano ya Diamond na Zuchu. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Zuchu kwa Diamond Platnumz amekwenda kufanya kazi, na kitu ambacho amezungumza ni kwamba endapo kama Zuchu atapata mwanaume basi kila mtu atafahamu, kwa sababu Zuchu ni msanii wa watu wote na watu wengi wanafahamu maisha ya mwanadada Zuchu na wanafuatilia kile ambacho anakifanya mwanadada Zuchu. Lakini kutokana na ile ambalo linaendelea kutoka jamii ya kwamba sijui Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na mpenzi wake, ni swala ambalo linatakiwa lipuuzwe, kwa maana kwamba hakuna mahusiano ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu. Na hii sio mara ya kwanza kwa mama mzazi wa Zuchu kuzungumza kitu cha namna hii. Alishazungumza mara nyingi sana kusema ya kwamba Zuchu na Diamond sio mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo hii imekuwa kama vile tu anaendelea kusisitiza kile ambacho alishawahi kukizungumza, lakini kutokana na maneno ambayo anazungumza mama mzazi wa Diamond, mama mzazi wa Zuchu ameona kwamba asijiweke kinyonge juu ya hiki, isionekane ya kwamba kama vile anajikomba komba kwa bwana mkubwa Diamond, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz sio mpenzi rasmi wa mwanadada Zuchu. Na aliulizwa swali kusema kwamba yeye na Diamond wana mawasiliano na wanaongea. Kitu ambacho alijibu ni kwamba yeye na Diamond wanawasiliana japokuwa sio kivile, ila tokea amempeleka Zuchu pale Wasafi amekuwa akiwasiliana kawaida juu ya maendeleo ya Zuchu na wala hakuna mawasiliano mengine yoyote juu ya mahusiano ya Zuchu. Kwa hiyo itoshe tu kusema ya kwamba mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, amekanusha juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond, hakutokuwa na mahusiano kati ya Zuchu na Diamond wala hakutakuwa na ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini ikumbuke kwamba Diamond Platnumz alishakuweka wazi kwamba hutoweza kupata ukweli wowote ukitaka kuulizia mahusiano yake na Zuchu kupitia kwa mama mzazi wa Zuchu, lakini vile vile hutoweza kupata mrejesho wowote wa mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu kwa kumuuliza mama yake na Diamond. Wawili hawa bana, huenda kwa labda Diamond aliwapiga pini wasio wanazungumza kwa jamii juu ya mahusiano yao yeye na Zuchu bana. Ni kitu ambacho watu wengi wamekizungumza, huenda kwa labda hizi ni trending tu ambazo wao wanajitengenezea ili waweze kujipatia kipato na mashabiki wengi, kwa sababu sasa hivi muziki wa Diamond kama vile umedrop hivi, kwa hiyo anategemea sana masuala ya rumors kama hizi ili ziweze kumkuza bwana. Kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini kubwa zaidi nimekusogezea hapo mpenzi wa Dongo Media kwamba mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, ameendelea kuweka msisitizo ya kwamba mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu yeye hatambui na wala hakuna mahusiano ya Zuchu na Diamond, kwa maana kwamba kilichokuwepo baina ya Diamond Platnumz na Zuchu ni kazi na wala hakuna mahusiano bwana, kitu ambacho kina make headline sana sana kwa hiyo ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa anamaanisha kwa hiki ambacho amekizungumza au ni rumors tu ambazo zinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii ili uweze kujipatia kipato? Drop your comment hapo chini kama unaamini ya kwamba Diamond Platnumz atamuoa mwanadada Zuchu au imekuwa tu rumors anamchezea tu atamwacha kama alivyoacha wanawake wengine. Tutakutana next video baada ya kucomment hiyo comment yako. I hope mmeenjoy mara tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambayo tutakuwa na trend hapa Bio Media. Ambacho ninaomba ni kuendelea kusalia nasi bana, maana hiki ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo mpaka hapa tumefikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao. Lakini nazidi kukusisitizia tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu.